Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV? Mimi kwa majina bwana Nita Joakim Mush, Kapteni Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu, na kubwa zaidi ni kuariki ama nikukaribishe kwenye kipindi chako namba moja, kipindi cha Kijiwe Soka, na kubwa zaidi tutaenda kujua mashabiki wanaongelea nini. Azamu, Singida Black Star, Yanga, Simba wote wanapeperusha bendera ya nchi yetu. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana kijiweni. E bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani mdogo wangu?
Kwa jina naitwa Emmanuel Mgogo.
Emmanuel Mgogo.
Mgogo. Eh.
Mbokwenyi.
Mbukwa.
Solo wenyu.
Aleso wenyu.
Wasinuka.
Wela.
Mawili.
Salama.
Manongo.
Salama.
Wadodo.
Dar es Salaam.
Wakuliachi.
Ndigwa.
E bana, wewe umevaa jezi ya Yanga, bila shaka ni shabiki wa Mwananchi. Unaiongeleaje timu yako, kwa maana tumeona juzi tu umetoka kumpiga kichwani mtani wako?
Hiyo kawaida ya mwananchi. Yani ni furaha kila siku. Kukutana kama na mtani anakataa kufungwa lazima afungwe.
Au sio?
Akubali ndio kama hivyo matokeo atapata sare.
Au sio?
Eh.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Da Yanga Afrika kuelekea msimu wa 25 26?
Tunatoboa.
Au sio?
Kombe yote ya kwetu.
Au sio?
Eh.
E bana, unanidai mdogo wangu?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na shabiki wa Yanga, lakini hapa kama mnavyoona, usiondoke. Kama mnavyoona bado niko na ndugu yangu kavaa jezi ya Flensi. Atajitambulisha yeye ni shabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi?
Mimi mnyama kweli poa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Kwa nini unaishabikia Simba?
Lazima nishabikie.
Kwa nini?
Yangu naikubali kwanza.
Au sio?
Sana.
Juzi mmepigwa kichwani. Vipi kichwa kimepona?
Japigwa.
Ila mmefanyaje?
Goli lenyewe la wizi lile.
Wizi imefanyaje?
Na sikia nikwambie blaza, na tena lile goli la siku ile sio goli sahihi. Alafu hivyo mimi timu yangu naikubali.
Kwamba
kwanza kwa sasa hivi Yanga, yani kwa sasa hivi kwa msimu huu hapa Yanga hawaniwezi.
Au sio?
Maisha.
Eh bana, ndugu yangu namsikia ndugu yako anasema nyie hamuwezi, ni kweli?
Kwa sababu gani? Hebu muulize
Simuwezi. Garagaza bro.
Sasa mimi usibishane na mimi, bishana na ndugu yako.
Kwani dogo piga garagaza, mimi huniwezi.
Kwa nini yani?
Yangu mimi hapa huniwezi. Hata hapo sasa hivi tuko nje kule kwa makundi. Mchezo wa kimakundi. Huyu hapa dogo hawezi toboa, lazima afie njiani.
Unasemaje ndugu yangu?
Mimi natoboa.
Hawezi toboa.
Maana
dogo
Ebana mtazamaji wetu wa FGA TV, hawa ni mashabiki, huyu wa Yanga, huyu wa Simba. Sasa sikieni, kutokana na mambo yote yaliyopita, mimi naomba mpeane mikono ndugu zangu. Ebana mtazamaji, ubaya uwanjani hakuna. Ebana ndugu zangu mnanidai? Hizi hapa. Ebana nimemalizana ndugu zangu, huyu ni shabiki wa Yanga na huyu ni shabiki wa Simba, lakini kubwa zaidi wamepeana mikono, yani yameisha ya nyumba si mbele. Tunawakilisha nchi, tupo kwenye kupambania taifa. Hapa vipi?
Kama kawaida.
Ududu.
Fresh.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Juma Ahmadi.
Juma Ahmadi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Wewe ni mwananchi?
Mwananchi kabisa.
Msimu huu tumeona wananchi yaani mmeanza na furaha. Tukianzia mechi dhidi ya Bandari, Lion Sports, mtani juzi umempiga. Unaiona wapi Yanga?
Yanga naona itafika mbali sana kimataifa. Kwa sababu timu yangu mimi naiamini kwa usajili mzuri. Na itazidi kufanya vizuri zaidi.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia juzi kwenye tamasha letu lile la Mwananchi na mechi ya dabi dhidi ya mtani wako Simba?
Mimi naona Pacome Zouzoua na yule Ekwa na Dumbia.
Mohamed Dumbia Momo.
Mchezaji mzuri sana.
Okay. Sasa kuelekea 25 26 tunaona leo hii mpo nje ya nchi, mmeenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Je, malengo yenu yanaweza yakatimia? Kwa maana tunajua msimu uliopita mliishia makundi. Je, unaiona Yanga kusonga mbele?
Tumshukuru Mungu kwa sababu hii michezo ni ushindani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tuombee wazidi kufanya vizuri zaidi kimataifa.
Hapa tunaongelea ukubwa wa kikosi. Swala la Mungu, Mungu yupo. Hata wale wageni wanamwomba Mwenyezi Mungu. Tunaongelea kiufundi. Je, unaiona Yanga kuvuka hatua iliyoishia msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa?
Nategemea itafika mbali zaidi tofauti na msimu uliopita kwa usajili mzuri uliofanya.
Okay. Ukipata sana nafasi ya kukutana na Engineer Hersi, ungependa kumwambia nini bosi wenu? Ama Ghalib Said huyu hapa, mzee wa Yanga bingwa.
Mimi nitamwambia azidi kuwekeza kwenye klabu ya Yanga ili Yanga ifikie malengo yake ya mbele zaidi.
Malengo ya Yanga ni yapi?
Ya kwenda kuchukua klabu bingwa au kucheza hata fainali.
Hivi hizi mechi za kimataifa bado mnaenda na ule usemi wenu?
Usemi wake aje?
Tunapiga kichwani.
Kama kawaida mjomba.
Kwa hadi kimataifa mnapiga kichwani.
Tunapiga tu. Kuja tunapiga.
Au sio? Bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, huyu ni shabiki wa Yanga na anakuambia hadi kimataifa wanaenda na ule usemi wao tunapiga kichwani. Bana, ndugu yangu unanidai?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. Bana, nimemalizana na shabiki wa Yanga, lakini kubwa zaidi tunajua sasa hivi ni kimataifa, ule utani nani bingwa nani mshindi kati ya Yanga na Simba, nadhani tarehe 16 iliamua, na aliyecheka amecheka sana na pia aliyelia kalia sana. Hapa kama mnaona watu wanacheza draft, huku tunapiga stori za kispoti. Kubwa zaidi tunajua ligi imeanza jana, KMC dhidi ya Dodoma Jiji kashinda. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Bana, wanakuita nani bro?
Naitwa Shimwidi.
Ashimwidi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga? Nini siri ya mafanikio kwa Yanga? Kwa maana tumeona msimu huu mmeanza kama na furaha, ikianzia Rwanda dhidi ya Rayon, mkaja hapa dhidi ya Bandari, then juzi tarehe 16 mbele ya mtani mmeshinda, na hivi ninavyoongea Yanga wapo nje ya nchi kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kitaifa. Ipi siri ya mafanikio kwa Yanga?
Siri ya mafanikio ya Yanga ni kuchukua makombe tu kama kawaida yao.
Okay. Unaiona wapi Yanga na usajili waliofanya takriban wachezaji 6 au 7 walioingia? Ni mchezaji yupi ambaye wa Yanga unaona kabisa huyu kweli mchezaji tumepata?
Kwa pale naona kweli tumepata mchezaji kama Mohamed Doumbia, Seleman Ekwa, Celestian Ekwa.
Okay.
Wale ni wachezaji ambao tunawaamini wanaweza kuungana kikosi cha Yanga tukawa vizuri zaidi msimu huu.
Okay. Unazungumziaje uwezo wa Pacome Zouzoua?
Pacome Zouzoua uwezo wake unajulikana. Ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kufanya chochote kiwanjani na kuamua mechi kipindi chochote.
Okay. Sasa 25 26 msimu umeanza, dirisha na la usajili limefungwa. Jana tumeona baadhi ya timu zimecheza. Unaiona wapi Yanga kutetea ubingwa ama Simba wanaweza wakapindua meza? Na hata Azam, hata Singida ni timu ambazo zimesajili. Je, unaiona Yanga kumaintain ubingwa huu?
Kutegemeana na Yanga ilivyo inaweza ka maintain ubingwa vizuri, lakini kuna matimu yamesajili kama Singida, Azam, Simba, timu zote ziko vizuri.
Mwalimu wenu Romain Folz ni mwalimu mgeni. Ukimwangalia Romain Folz, je, ana uwezo kuvaa viatu vya wananchi sahihi ipasavyo?
Roman ana uwezo wa kuvaa viatu sahihi iwezavyo kutokana na wachezaji walionao. Yanga ni kikosi kipana, unaweza kuweka mtu yeyote akaperform.
Okay.
Kwa hiyo kocha yeyote anaweza kaimudu Yanga.
Sasa wewe ndo mwalimu Romain Folz. Hapa una Mohamed Hussein Tshabalala, hapa una Isaka Boka Boka. Nani unaanza naye?
Pale naanza na Isaka Boka kwa sababu ndo mchezaji mzoefu wa Yanga tunayemjua.
Okay. Mohamed Hussein vipi?
Mohamed Hussein anaweza kaanzia benchi kutokana na uwezo wake. Ametumika msimu wa miaka mingi.
Okay. Sasa unawaambia nini mashabiki wa Young African kuelekea msimu wa 25 26? Yapi maoni yako?
Kwa ujumla mashabiki wa Young African wataendelea tu kuwa na furaha kwa msimu huu kwa sababu tumeongeza, hatujapunguza.
Okay. Ebana, tumeongeza hatujapunguza. Ebana, umesema Simba wafanyiwe marekebisho eneo gani?
Kiungo.
Kiungo.
Tunatakiwa tupate kiungo mzuri.
Kwa hiyo hivi viungo ambavyo mmesajili msimu huu ni havikizi ama unaonaje?
Sio kama vikizi, inabidi tuongeze watu ambao ni professional zaidi. Ushanielewa? Au ni professional lakini bado uwezo wake mdogo, mbona tulivyofichwa? Tumefichwa katikati sisi, mpira umechezwa katikati.
Okay. Umesema hawa sio mchezaji mzuri lakini ndo top scorer wa ligi msimu ulioisha.
Ndio maana nikwambia hivi, sio kwamba waondoke, aongezwe kiungo mwingine. Sijui kama unanielewa. Aongezwe kiungo mwingine. Ushanielewa? Ndio mimi ninachokiongelea.
Sasa ni mchezaji gani ambaye umeona kidogo anaweza akaingia? Yaani katika viungo ambavyo wewe unatamani mmoja wapo asajiliwe Simba, ukimwachana na Faisal Salim, ni kiungo gani mwingine ambaye unatamani Simba avae jezi za Simba?
Hapa bado sija scout wachezaji wengine, maana mimi sio scout, lakini pale tunatakiwa tuongeze mchezaji mwingine kiungo.
Okay.
Nakwambia hivi, la sivyo tutakuwa tunaumia. Tutawafunga Dodoma Jiji, tutawafunga sijui labda Maji Maji ya Songea, lakini sio hizi timu zetu zina nile kali yako.
Okay, Mimi naomba nikuulize kitu.
tunaendelea kuumia kila. Ndio.
Hivi unafikiri kati ya Naby Keita na Deborah Fernandez nani ni bora?
Naby Keita, Deborah Fernandez. Deborah alikuwa mtu.
Kwa nini sasa Deborah kaondoka?
Sijajua kwenye timu ilitokea nini mpaka aondoka, kwa sababu yule jamaa kiwango anacho.
Lasane Lasane Kante.
katika makubaliano yao.
Na Okejepha. Wewe unahisi nani midfielder alikuwa hatari?
Asane Kante mtu.
Ai bana, kwa hiyo kumbe ma midfielder wapo lakini tatizo ni muda. Sasa kwa eneo la ushambuliaji mna Jonathan Sowah, mna Selemani Mwalimu, mna Dese Mukwala. Huoni hivi msimu huu wewe unahisi hawa mastrika wanaweza kumaliza na magoli mangapi?
Pale sio chini ya magoli 15 mwaka huu, tuna uhakika.
Kila mchezaji.
Mwalimu yuko pale.
Mwalimu.
Sowah yuko pale.
Okay.
Striker refu kuliko goli liko pale. Papala tu wapunguze papala. Umemwona Kibu Dennis? Sure. Kibu Dennis ana papala. Akituliza papala sisi tunawanyoa watu.
Kwenye mechi ya juzi nilimwona Mpanzu kama kaloa. Shida nini kwa Elia?
Alizidiwa.
Na nani?
Tulizidiwa.